Waswahili bwana wanakuambia rudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Yes, yani ukishasikia kauli kama hiyo ujue upashe hicho kiporo. Yes, yani kwenye mahusiano bwana kuna kitu kimoja hivi uwaga kinatokea sana, hasa hata kwenye maisha ya kawaida. Unaweza ukaachana na mtu lakini design kama mambo yanaweza kawa mengi sana hapo kati, mkapigana vikumbo, ehe, mkaandikiana status ni aje ni aje, lakini ninavyokuambia bwana, moyo haudanganyi. Yaani kama moyo wako ndo uko kwa huyo mtu, wala utamaliza kukuruka kara zote, lakini mwisho wa siku utarudi nyumbani. Alafu ukisharudi nyumbani mwenyewe utajifariji, utajiambia bwana, nyumbani kumenoga. Yes bwana, hicho ndio kitu ambacho kimemtokea Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kuna uvumi ambao unavumwa kwa sasa, inaelekea wawili hao wanaweza kawa wamepasha kipolo, yani mahusiano yao yanaweza kawa yamerudisha tena, yani wako tena kimahusiano. Yes bwana, mimi na wewe tutakuwa mashahidi wa hawa, lakini pia baadaye utakuja kuniambia kwamba nilikwambia hichi kitu kwa sababu kuna kila aina ya dalili ambayo inaonyesha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady hawa watu wamerudiana tena, lakini pia kwa sasa inaelekea bwana, mapenzi yao yako moto moto, yako shata shata. Yes bwana, hizo ni story tu ambazo zinaongelewa kwa sasa, ndo story ambazo ni top of the town. Acha nikukumbushe kitu kimoja. Back then kipindi hicho ambacho Zari pamoja na Diamond Platnumz walipokuwa wameachana, mambo yalikuwa ni mengi sana, haswa kwenye mitandao ya kijamii, timu zilikuwa ni nyingi sana, lakini zaidi ilionyesha kwamba mama yake na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Bi Sandra, design kama yeye pamoja na timu yake ilikuwa inamsema sana Zari the Boss Lady. Design kama wakaenda mbali zaidi, wakatafuta cheti original cha Zari cha kuzaliwa na ikaonyesha kwamba Zari pamoja na mama Diamond wamepishana miaka 2 tu, kama sio mitatu. Yes bwana, so design kama ilikuwa tu ni ile njama moja ama nyingine kuonyesha kwamba Zari alikuwa amfai Diamond Platnumz. Yes, hizo ndio story ambazo zilikuwa zinazungumziwa sana. Kama hilo lilikupita, mimi nimekukumbusha leo. Yes, lakini pia baadhi ya story ambazo zilikuwa zina trend sana by that time, steam nyingi sana za Mama Dangote, lakini pia hata Esma Platnumz alikuwa anaongea sana sana kumdhihaki Zari. Yes, kumwambia bwana kwamba design kama Zari anapenda sana maisha ya show off, anapenda sana sana kuonyesha kila move ambayo anakuwa anaifanya. Yes, ili lilijiweka wazi kabisa pale ambapo Diamond alipohamia kwenye nyumba yake mpya ambayo amepanga, ambayo iko huko maeneo ya Mbezi Beach. Hii nyumba bwana analipa milioni 4 kwa mwezi. Milioni 4 kwa mwezi. So ni nyumba fulani hivi very amazing, lakini pia mwenyewe anasema hapa ambapo anaishi sio kwamba ndo dream house yake, hapana. Yani hiyo nyumba wala haijafikisha hata robo ya hiyo nyumba ambayo yeye ana wish kuja kuishi. Ni nyumba fulani hivi very amazing, lakini Diamond Platnumz alihamia kwenye hiyo nyumba akiwa na mahusiano na Tanasha. So the only thing ambayo Esma Platnumz alicomment ama alisema kama ingelikuwa mtu fulani hivi, kama ingelikuwa ni Wifi Fudenge, basi hii nyumba ya Mbezi jamani tungeiona kwenye Instagram, yani kila pembe ya hii nyumba ingeonekana. Hapo alikuwa anamlenga Zari the Boss Lady, lakini Zari na yeye pamoja na timu yake wala hawako nyuma. Wenyewe bwana, ukirusha madongo na wenyewe wanarudisha. Zari naye akasema jamani, inakuwaje hiyo nyumba iko wapi ya kuonyeshwa kila pande na ishi kama hizo. So ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana, lakini pia ilikuwa ni uhasimu na uhasama kati ya hizi pande mbili, pande ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu zake, lakini pia upande wa Zari the Boss Lady pamoja na timu yake. Mambo ndivyo ambavyo yalikuwa, lakini pia mambo yakaenda mbele zaidi. Design kama watu wakawa wanaongea sana kwamba Zari atoke ama ahame kwenye ile nyumba ambayo ni ya Diamond Platnumz ambayo inapatikana huko South Africa. Yes, Diamond yeye mwenyewe anasema ile nyumba ni ya mama yake, alimnunulia mama yake na vitu kama hivyo. Baadaye akaja akabadilisha akasema bwana, nyumba itakuwa ya watoto wangu. Yes, so all in all nyumba ile ni ya Diamond Platnumz ambayo amenunua, so ni ya nani? Ni ya mama yake ama ni watoto wake? Ni yeye mwenyewe ambaye ana decide is which is which. So kutokana na Zari kuwa amekaa pale yeye pamoja na watoto wake wengine watatu wa kiume, design pia huku katika social media, kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inaonyesha kwamba Zari pamoja na upande wa pili hawako sawa. So kampeni ikaanza.
Design kama Zari akaona basi siwe kesi, akahama akaondoka. Yes, hizo ni moja tu ya kukuruka kala ambazo zilitokea back then, by that time ambapo Zari pamoja na Diamond Platnumz walikuwa hawako vizuri sana. So let me tell you something jamani, so Zari pamoja na Diamond Platnumz kwa namna moja ama kwa namna nyingine, wawili hawa watakuwa wamerudiana, na kwa sasa mambo ni moto kabisa. Yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwa sasa vinashangaza umati, watu wanashangaa. Yes, ni mara tu baada ya Zari kuposti picha ya Ivan. Kama ambavyo tunafahamu, huyu ni mzazi mwenzie ambaye alizaa naye watoto watatu. Alipoposti hiyo picha, mmoja wa fans akacomment akasemaje, Zari huo unamposti na Mondi au unasubiri afe? Yes, hilo tu ni swali ambalo alikuwa ameuliza design kama watu wameona kwamba Zari anakuwa anajifanya kama hana muda na Diamond na vitu kama hivyo. So huyu fans bwana kaamua avunje ukimya. So guess what? Unajua nini ambacho Zari amejibu? Zari mwenyewe amejibu ndio, na hivi emoji kama design kama anacheka, ni aje ni aje, yani yuko too cool, yuko sawa. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Back then Zari ulikuwa ukimuuliza kuhusiana na masuala ya Diamond, ukimuuliza kuhusiana na issue nzima za familia ya Diamond, ukimuulizia kuhusu Mama Sandra ama ukamuulizia kuhusiana na Esma ama mtu yoyote yule ambaye yuko karibu na Diamond, I say Zari alikuwa hakuachi salama hata kidogo. Amani alikuwa anaongea, jamani, utajibiwa majibu ya shortcut hayo, utatukana vitusi vya Kirwanda, vya Kiburundi, vya Kiuganda, yani kila aina ya kejeli utakejeliwa, kwa sababu Zari alikuwa hapendi kabisa umzungumzie Diamond ama familia yake mbele yake. So this time around alivyojibu ndio, na hivyo vimoji kwamba anafurahi hajakasirika, ni moja kati ya vitu ambavyo vinasema yes, inawezekana basi hawa watu wakawa sasa hivi mambo yakawa ni mazuri kwa upande wao. Lakini kama hilo halitoshi, kama ambavyo tunafahamu hivi juzi kati tu hapa, yes, kwenye tarehe 23 24 kulikuwa na siku ya Idi, tunafahamu wewe, yes, ndugu zetu Waislamu walipomaliza kufunga zile siku zao 30, then kukawa na siku ambayo mwezi umeandama, so ilikuwa ni watu wote Waislamu na Wakristo tulikuwa tunajumuika kwa pamoja kufurahia kumaliza mwezi mtukufu na kuendelea na miezi mingine iliyobaki ama iliyosalia, lakini pia huku tukiendelea kumwomba Mungu atusaidie, lakini hata yale matendo ambayo yalikuwa yanatendwa katika mwezi mtukufu basi tulikuwa tunaendelea kuyatenda. So by that time bwana Mama Dangote naye akawaposti wajukuu zake. Akaandika Mubarak, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Yes, hawa walikuwa ni watoto ambao walikuwa wamejirecord wakimuwish bibi yao, wakimuwish pia baba yao Idi njema na ishi kama hizo. So hapa tu unaona jinsi gani ambavyo watu wanajisogeza karibu sana sana sana. Yes, ikiwa ni Diamond Platnumz, Amin pamoja na Mama Dangote, Bi Sandra, lakini hata Mzee Shamte naye katoa yake mpya. Yes, yeye bwana akaamua kuposti ile picha ya Tiffah. Alipoposti picha ya Tiffah, Zari the Boss Lady na yeye akacomment akasema the one and only, yes. Lakini pia Shamte akamwambia Zari the Boss Lady, Mama T mke huyo namfuata mwenyewe. So inaonyesha jinsi gani ambavyo Zari kwa sasa hivi hana tena ugomvi wala hana shida na upande wa Diamond Platnumz. Yes, hiyo imetokea ni siku kadhaa tu ama ni mara baada ya Diamond Platnumz kuonyesha kwamba amewamisi watoto wake, lakini sana kuwaposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kama hilo halitoshi ama ulipitwa na hili, Diamond Platnumz mwenyewe alifunguka akasema, bwana, baada ya mambo ya kuishi, ya mambo ya quarantine, mambo ya COVID-19, mambo yakishakuwa shwari kabisa, yeye pamoja na Zari wataongea ili aone ni jinsi gani ambavyo anaweza akatoa support kwa watoto. Yes, wazungu wanakuambia child support. Yes, ni jinsi gani ambavyo yeye atasaidia kuwahudumia watoto. So tena sasa suala limekuja sio tu kuwahudumia watoto, kumhudumia na Zari pia, ndo watu ambavyo Wanasema. Yes, so hizo ni story ambazo kwa sasa zina trend, ni story ambazo kwa sasa zimemake headlines sana kwenye social media mbalimbali, ndio vitu ambavyo vinaongelewa jamani. Watu wanasema wambea, sisi tutawaambia nini jamani ulimwengu? Manake kipindi kile kila mtu alikuwa anasema lake, wengine wakisema hawa hawezi tena kurudiana, wengine wakisema Zari ni kikongwe sana. So mambo ndo kama hayo ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye media mbalimbali. Yes, chao, kama ambavyo nakwambia usiache kusubscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya notification.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.